Will be the beginning for the liberation of Luhya community,
Wafanyikazi wanakupenda, wafanyibiashara wanakupenda.
not only focusing on the county politics, but national ones. Speaking earlier today in Vihiga County, the Trans Nzoia Governor George Natembeya declared that the journey for the community's political liberation has officially begun.
Ya ukombozi wa Mluhya imeanzia Mudete. Tumeelewana watu yangu?
He stressed the urgency for the movement, insisting that the challenges facing the people are too serious to be sacrificed at the altar of political pettiness, declaring that the people of Vihiga should be in the front line to unite with other Luhyas to change the nation of Kenya.
Watu wa Vihiga mkitulet down, muanze kuyumba yumba, hii safari haitafika mahali natakana kufika. Mimi nikitoka hapa leo naenda nikijua kwamba watu wa Vihiga wako chonjo, wako ngangari, wako tayari kuungana na Waluhya wengine tubadilishe taifa la Kenya. Muko tayari? Vihiga, muko tayari? Wacha nione Vihiga, wacha nione Vihiga, wacha nione.
Later in Mudete, he continued to amplify his call for unity, confronting leaders who seek to divide the community.
Sisi hatutapoteza wakati kwa siasa ambayo ina maana, because the challenges facing our people are too extreme, are so serious to be sacrificed at the altar of political pettiness. Hii siasa ya chini chini yote hii hatutakani, maana sitojua mahali tunaenda. We know the objective, we know the way to that objective.
Lamenting that the Luhya people have currently been alienated in the national table of decision making, he vowed to prioritize the economic welfare of his people. He then took at rival political groups, accusing them of exploiting the Luhya community votes.
Lakini kwa masuala ya taifa la Kenya sisi hatuhesabiwi kwa sababu tumegawanyika, na ndiposa mimi nimesema hata nikikuwa gavana ambaye niko na nafasi ya kukaa maisha mazuri, mimi nakumbuka vile watu yangu wanakaa. Watu wetu wakai maisha mazuri. Wala ambao wamejipanga saa hizi wao kwa meza kule tayari wanataka kujipanga kule, wakisema kwamba kila jamii kuwa united, alafu kila mmoja kuja tafute kura kwa Waluhya. Mimi nimesema wakati huu wakikuja kwa Waluhya watapata Waluhya wako tayari, ama namna gani?
He strategically rooted the movement locally, declaring that the movement commences in Luanda, underscoring a commitment to local organizations to prevent being let down by political opportunists.
Na safari ya Mluhya kujipanga inaanzia Luanda, iko sababu tumeanzia hapa. Watu wetu let down. Tumeelewana? Tumeelewana? Harambee! Harambee!
He then delivered his most forceful critique yet against the nation's economic and political disparity. He accused the political system of being hijacked by a small group of people who are using it to steal from the poor, challenging the fundamental inequality in the country.
Urais inasaidia, lakini sisi watu ambao ni jamii kubwa katika taifa la Kenya, wakati masuala muhimu ya siasa inapangwa, sisi tunawekwa among the others. Jamii kubwa kama Wakikuyu, Wakalenjin, Wajaluo, Wakamba wanakaa, alafu wanasema kila mtu aenda ajitafutie kura kule kwa Waluhya. Waikuja hapa Wamaragoli wameenda pande hii, Wanyore wameenda pande hii, Watiriki wameenda pande hii, Wabukusu wameenda huko, Wasamia wameenda pande hii, Wanyala, Wakabrashi wameenda huku, Watachoni sio wameenda wapi? Tunagawanya gawanya namna hiyo, na sisi ni watu wa jamii moja, watu wa baba moja, baba ndio Kuluya lulala. Tusikubali tena watu wetu.
Tonny Nandasaba for Nandasaba Media.
Umaskini! Umaskini! Mambo ya njaa! Ukosefu wa kazi!